Wewe umekuwa na mahusiano yaliyopita na nini hivi, kuna ubaya wowote? Nataka kujua kutoka kwako. Diamond juzi alikuwa na show na ilikuwa ya Kilimanjaro, ilifanya vizuri kama sikosei, ya Serengeti I mean. Ilifanya vizuri, lakini kitu kilichoshangaza wengi ni yeye kumpandisha aliyekuwa ex wake ambaye anaitwa Sarah na vitu kama ndio to introduce siku hiyo, hakuna aliyekuwa anamjua. Nataka uniambie kile alichokifanya unahisi ni kitu kibaya ama ni kizuri, kwa maana ya kurudisha kwa yule mtu ambaye unajua mliwahi kuishi before na vitu kama hivyo? Kwako unaionaje, imekaa?
Mimi naona ni kitu sahihi kwa sababu unajua Diamond ni msanii, entertainer. Entertainer maana ni mburudishaji. Lazima kwenye burudani yako ujue mimi nacheza na engo gani kuburudisha mashabiki zangu. Diamond akumpandisha Sarah kama ni mpenzi wake. Alimpandisha Sarah kama ni story ya nyimbo ya Kamwambie. Watu inabidi watofautishe hicho kitu. Kama bwana, mimi kwenye nyimbo hii story yake ni 1 2 3, na mtu ambaye nilifanya hii story amefanya nimeandika ni mtu fulani huyu hapa. Lakini hakupanda pale kusema jamani, mimi na mpenzi wangu nilikuwa natoka naye toka mbali sijui nini na nini, huyu hapa.
Ni uelewa wa watu wametofauti
Ni uelewa wa watu ambao the way wao wametafsiri. Lakini kiuhalisia Diamond alikuwa amebase sana, yani amelenga kuentertain na amefanikiwa kwenye hilo. Haya mambo mengine ni watu tu kwa sababu wanamuonaga yeye mwenyewe anajitaga Simba. Kwa hiyo wanaonaga Simba labda akicheza na swala unaona namna gani? Lakini kiuhalisia ni kwamba ilikuwa ni burudani. Na mimi nafikiri ni kitu kizuri kwa sababu Diamond tayari ameshafanikiwa, umeona. Anaweza akawa anatumia njia ile pia kumnyanyua Sarah kwamba bwana da huyu mtu yeye hivi na hivi, lakini kumbuka back in days labda tushaye kusaidiana kuachana na mapenzi yale kuumizana nini, tushaye kuwa kusaidia.
na good moment, yes.
Hey, good moment, kwa sababu naonaga yeye ni mtu ambaye anapendaga wale watu wote waliomzunguka wawe juu. Ndio maana akasema ngoja ni time ya huyu sasa kumuinua, ndo kamuinua kwa style ile.
Kabisa, na akafanikiwa ya.
Yeah, ila ndio hivyo nashangaa ameenda mitandao, sijui nasikia Zuchu sijui kasepa, sijui imekuwa tafarani, I don't know.
Unahisi ilikuwa ni kama ni kweli ndo sababu, hatuna uhakika kwa sababu Zuchu hakuzungumza popote. Kama ndo sababu, nadhani Zuchu kuna sehemu alikosea
Hajakosea. Hajakosea. Unajua mapenzi sio kompyuta kusema ukibonyeza inakubali. Wewe akili zetu zinajua nini cha kufanya, lakini moyo wetu unataka unavyotaka wao. Zuchu ni msanii, right? Anajua kabisa kwamba bwana Diamond is entertainer, kafanya vile kwa entertainment, lakini moyo kutokana na mapenzi umeingia jealous. Even me, mimi sometimes naweza nikaenda kwenye ma event fulani au mambo fulani nikachukua picha nikamwambia mpenzi wangu Irene kwamba Irene, I do this 1 2 3, mwana akanikubalia. Ila kwa mfano zile picha labda nikija kuziposti inakupo kidogo kuna mushkeli, ila tuliongea before.
kabisa
So me I do understand kwamba ni mapenzi, mapenzi ndio anafanyaga anatengeneza jealous, though akili inajua kwamba what I'm doing is wrong, lakini moyo unakuwa kidogo una changamoto.
kabisa. Mioyo ndio inazungumza, kwa hiyo huwezi kumlaumu mtu kwa kile ambacho anakifanyia maamuzi. Tuzungumzie pia hili la wewe na Irene. Umekuwa unaonyesha huko kwenye penzi zito na nini, comment nyingi pale, mastaa wanatiririka mpaka nikajiuliza ndugu yangu Starshine kakamatika. Nataka uniambie kwanza mahusiano yana muda gani, lakini kwa nini uliamua kuyafanya wewe public na wakati unaona yakiwa public ni kama yanawaletea watu shida? Kwa nini wewe ya kwako umeamua kuyafanya watu wayajue pia?
Unajua mapenzi yana kitu kinaitwa sweet pain. Sweet pain yani maumivu ambayo ni matamu, yana utamu ndani yake. Umeona bwana? Producer Dupi amekuwa shabiki mkubwa sana wa penzi letu na amekuwa akinishauri mambo mazuri sana kwamba ni moyo bidada.
Kabisa.
So shout out to him. Atakuwa mshenga yeye.
Na unafikiria kumuoa kweli?
Irene. Why not? Mimi kama sitomuoa Irene, sitomuoa mwanamke mwingine.
Utooa kabisa. We, hizi zinaishi hizi kumbuka.
Hey, zinaishi kwanza, si penzi letu si linaishi. Umesikia? Kwenye mapenzi kuna ups and down.
Yes.
Mimi Irene ni mwanamke ambaye sio mwanamke wa kwanza kwenye maisha yangu. Kuna mahusiano nishapita, najua mapenzi yanauma, najua mapenzi kuna ile kupendana afu baadaye mna drop. But ukimzungumzia Irene kwangu mimi unamzungumzia mwanamke wa maisha yangu. That's why waga namuita Irene de mi vida. Umeona? Yani it's like without her siwezi kuona mbele. Lazima awe yeye, yeye ni mwanga wangu, yeye ndo kila kitu changu, yeye ndo mpenzi wangu. Nimeamua kumweka yeye kwa sababu zangu mimi mwenyewe nazijua mimi, kwa sababu naweza nikazisema hadharani mtu mwingine akaja kuchombeza, ila kiuhalisia ni mwanamke ambaye nampenda sana Irene. I do love her so much. Nampenda, Nimebeba madhaifu yake, nimebeba uzuri wake, nimeweka begani, naenda naye. I do love her.
Kabisa. Jambo kubwa sana na ni jambo zuri pia. Ukimpenda mtu muonyeshe kabla hajafa. Usema, ah bana, nilikuwa nakupenda wakati ndo usha hivyo. Jambo kubwa sana. Nataka uniambie, unadhani ni wapi watu wana mistake kwenye mahusiano mpaka yanawaletea changamoto? Unahisi wapi mistake zinatokea?
Kama nilivyokuambia kwamba mapenzi yanakuwa moyoni, hayawi kwenye akili. Sisi akili zetu zinajua nini cha kufanya, lakini mioyo yetu inataka inavyotaka wao. Sisi tuna maamuzi kichwani, lakini mioyo yetu ina maamuzi. Na watu wengi wanaachana wakiwa wanaumia. Yaani wanaachana lakini mioyo yao inaumia. So mimi siwezi kuwajaji wao kwamba walikosea hapa 1 2 3, kwa sababu yanayowatokea wao hata mimi alishawahi kunitokea na pengine anatokea kwenye mahusiano yangu na yavumilia, siwezi kumwambia mtu yoyote. Umeona, ndo kama nilivyokuambia, nabeba madhaifu yake, nabeba na uzuri wake, naenda naye. Kwa hiyo mimi namuomba Mungu sisi tuwe milele. Sisi vijana sasa hivi tuna mabibi na babu. Siku moja tu tunatafuta siku, hata siku moja tu tunawauliza bibi na babu, mmefikaje huku?
Mliwezaje?
Mliwezaje? Sisi vitu ambavyo vinatutokea sisi sasa hivi pengine wao vishawatokea hata mara 100, lakini mpaka wamezeeka pamoja. Kuna kitu walikuwa wanacho extra. Kwa hiyo na sisi inabidi tujifunze ili tupate mifano mizuri. Mi what I want, mimi na Irene tuwe mfano bora kwenye jamii, kwenye masuala ya mahusiano. Sio kwamba anifanyie mambo mabaya au mimi simfanyie mambo mabaya. Kuna kitu kuvumiliana, kwa sababu mimi naamini mapenzi ya kweli hayafi. Yeah, niko hivyo.
Kabisa. Swali langu kwako ni swali la kizushi lakini ndo liko hivyo. Ni tabia gani ambayo Starshine anayo hapendi kabisa mwanaye aje kuirithi, yani hataki mwanaye aje kuwa nayo,
Hata tabia yangu mimi, tabia sijui niseme ni tabia nzuri au ni tabia mbaya.
lakini hutaki mwanao aje kuirithi, yani hutaki aje awe nayo? Yes.
Yaani ni kwamba let's say, let me tell you something. Mimi nilikuwa na tabia moja ni nzuri kwa upande mwingine, ila ni mbaya kwa upande mwingine. Mimi nikiwa kwenye mahusiano ya mapenzi siwezi yani kuchanganya wanawake wawili at the same time. Ila siwezi kuvumilia bila kukaa bila kufanya mapenzi. Sijui unanielewa? Yaani ni hivi, siwezi kuchiti siwezi kuwa na wanawake wawili at the same time. Yaani nina huyu nina huyu, ila siwezi kukaa bila kufanya mapenzi.
Kwa unafanyaje hapo?
Ehe, vitu ambavyo vilikuwa vinatokea kwenye mahusiano yangu mimi, nampenda mtu to the fullest, lakini nikianza kumisi labda wiki ya kwanza, wiki ya pili, afu sielewi nini, hata kama ananipenda waga na move on kwa mwanamke mwingine, na nikisha move on kwa huyo mwanamke mwingine, huyu tena arudi, ndio imeisha, yani naendelea na huyu.
Imeisha
Yani ndio ilikuwa tabia yangu mimi. Na huyo mwingine nikiwa naye nampenda to the fullest, ila akija kurudia lile kosa lile lile kwamba akaniacha labda miezi miwili au mwezi, naenda kwa mwingine. Yani ndo wanawake zangu wengi nimeachana nao kwa staili hiyo. Baadaye nikajaga, unajua utoto, ila baadaye nikaja kukaa chini nikaanza kurealize mimi nina weakness gani. Ndio nikaanza kugundua kumbe weakness yangu ni hii kwamba siwezi kukaa bila kufanya mapenzi. So kiutu uzima inabidi niwe nimemature sasa, nijue kwamba hii situation naweza kuihandle vipi, kwa sababu sometimes unaweza kumpoteza mwanamke ambaye anakupenda sana. Sijui unanielewa.
ya tamaa zako
Kwa sababu sio tamaa. Au kusema tamaa ningekuwa na ndugu yangu.
kwa sababu ya ni nini sasa hiyo tunaiwekaje hiyo? Comment zenu hapa tunaiwekaje?
Yani hii tuweke katika nani gani sijui. Yani kwamba siwezi kuvumilia.
Huruka sasa tuseme
Tuseme stamina sina, uvumilivu sina. Sema, yani wazungu wakwambia patient, mimi sio patient katika masuala ya mahusiano. Ila nafikiri ni masuala katika masuala, ila sasa hivi nimebadilika. Since nimempata Irene nimegundua hivyo vitu. Kwamba nafikiri ni ukuaji pia, kwamba nishaanza kugundua ili nitunze mapenzi inabidi niwe 1 2 3, niweze kuvumilia. Kuna muda najua nitamkosa, kuna muda nitampata, kuna muda tutaenjoy, kuna muda tutakuwa katika sad situation. Umeona ze? Yeah, hicho kitu nimejifunza sana. Kwa hiyo tabia hiyo mwanangu ndio nahisi asiwe nayo.
kabisa kabisa kabisa.
Basi turudi kwenye swali lako.
Tumalize, uambie watazamaji, mashabiki zako nini unacho kwa huu mwaka labda na nini lini wategemee project mpya kutoka kwako, Wamekumiss pia, wanaona tu ni penzi tu yani, unajua. Hem, tuambie.
Nipe mic kwanza. Kwa hiyo unataka kusema kwamba watu wanaona mapenzi tu, kwamba wanamuona wao Irene tu. Irene ndo amekuwa kama ngoma mpya. Iko hivi, na ngoma inaitwa Danga. Na support wanaodanga, napenda wanaodanga wanatafuta maisha. Na goma lenu linakuja linaitwa Danga, kwa hiyo mjiandae kuichallenge. Napenda wanawake, I do love them so much, lakini sio kwa staili hiyo mnaoifikiria nyinyi. Umeona? Siwezi kufika kule ambapo amefika Harmonize kwa sababu yeye amefika sehemu mbali mpaka amekufuru. Ila mi I do like woman, nawapenda sana. So na ngoma inakuja kwa ajili yenu, na ngoma inakuja kwa ajili ya wadada wa mjini.
Kabisa, kwa wajiandae kusupport.
Wajiandae kusupport Danga.
Au sio? Mimi nikushukuru sana, tumetisha mno, au sio?
Haina noma ndugu yangu. Nashukuru sana.
Asante sana.
Mzee wa mapromo.
Yes sir. Mimi naitwa Mr. Ma Promo, exclusive interview na Starshine imeisha na umemsikiliza, amezungumza vitu vingi sana ambavyo vina make sense. Kwa kikubwa ka subscribe channel yetu ya BinaTv na ka support muziki wake kwenye social media, na anapatikana on Instagram kama Starshine.
Starshine TZ, Facebook Starshine Man, Twitter as well Starshine Man, TikTok nako ni Starshine Man.
Yes sana. Yes.
Ila kitu kimoja nataka niwaambie ndugu zangu, na hela zangu ziko YouTube nyingi tu. Jana nilikuwa na producer nani huyu namuita Yudi. Tulikuwa tunaangalia masuala ya maokoto na hela zangu nyingi sana ziko YouTube. Ila bado kigezo hichi kimoja, subscribers, yani watu inabidi wa subscribe sana. Nikishafika pale naenda kuzoa mpunga wangu. Kwa hiyo watu wa support.
Nadhani mmemsikia Starshine mwenyewe anasema support ili vijana wafikie malengo yao, lazima support yenu kama mashabiki wa Tanzania na ambao mko nje ya Tanzania, msupport. Talent ni kila kitu kwenye hii dunia kwa sasa hivi. Mimi naitwa Mr. Ma Promo na hii ni BinaTv, mpaka wasaa mwingine. Bye bye.
Eore Mobix Mobimba Buraza ke tajiri wa Kigoma. Kama kawaida yetu. Bwana, mimi nakwambia hivi usiseme kusema labda unasahau kusubscribe. Inaitwaje? Kusubscribe. BinaTv. Yaani ukifika pale ukiona BinaTv pale pale unasubscribe nane club. Unabonyeza kale kengele ngaranganja tayari.